Mjinga amerefuka. Mjinga amerefuka bwana. Wanasema ati oh, hata kufanya mabadiliko kwa kamati ya bunge mpaka mkutano ifanye State House. Unataka tufanye mkutano wapi? Unataka tufanye mkutano wapi? Jana mliona huko Ol Kalou uchaguzi umefanyika. Mimi nimeshangaa na hao watu bana, wanachukua kila kitu.
Mtazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wetu wa siasa, na leo ndio wenye wanapendaka mpira, leo ndio tuko na final World Cup between Spain and Argentina. Inaanza saa 6:30 in Kenyan time, but kama uko ile time nyingine huko kwa mbali mbali, inaanza 3:30, saa 9 na dakika 30. So but in Kenyan time inaanza 12:30. Turudi kwenye siasa. William Ruto ameweza kudanganywa nao watu wa broad based, nao viongozi wako nyuma yake. They don't want to tell him the truth about the ground and the support that they will give him in 2027. Hao watu wanamkula kwa undani ndani na ajui. Tumeweza kuona Junet Mohamed, he is mimicking him or he is mocking the president. Anamchekelea sababu ya kulose Ol Kalou constituency, wakati mahali walikuwa wanachagua mbunge wa Ol Kalou. Junet anamwambia hivi, hao watu vile wako sasa si kama kitambo, mjinga ameerevuka. Hebu tumsikie kwanza Junet vile anasema, na kabla tumsikize mtazamaji, na kuomba weza kulike video, weza kunisubscribia hii video na pia weza kucomment, at least weze kupush na kupata watu wengi, tukue familia kubwa.
Mjinga amerefuka. Mjinga amerefuka bwana. Wanasema ati oh, hata kufanya mabadiliko kwa kamati ya bunge mpaka mkutano ifanye State House. Unataka tufanye mkutano wapi? Unataka tufanye mkutano wapi? Jana mliona huko Ol Kalou uchaguzi umefanyika. Mimi nimeshangaa na hao watu bana, wanachukua kila kitu. Unaleta godoro, mattress, anachukua. Unaleta mafuta taa, anachukua. Analeta steel wire, anachukua. Unaleta gasi ya kupigia, anachukua. Unaleta boat, anachukua. Na saa ya kura hayuko. Bana, hii ni ajabu sana bana. Watu hawana aibu bana, hawana aibu. Bana, nimeshangaa kabisa bana.
Mjinga aliyerevuka. Wanamaanisha nini? Ama Junet anamaanisha nini? Anaambia Rais William Ruto vile ama ile criteria tukiwa nayo ya kudanganya mwananchi wa kawaida sasa amerevuka. Tutafute criteria ingine kwanza, kama ni maendeleo tumfanyie, ama tufanye mbinu ingine, kwa kuwa sasa mjinga amerevuka. Watu wa Ol Kalou wamepelekwa vitu mingi sana, wamekula vyote na wajaweza kumpigia kura, na hii kitu imeweza kusisimua mjadala mkuu nchini Kenya. Ameweza tena kumwambia Rais William Ruto, wewe usijipige kifua, unaweza ukashindwa. Sababu anamwambia, kumbuka sisi tulikuwa tumesimama dhidi yako, tulikuwa na mzee Raila Amolo Odinga, na tulikuwa na serikali na tulikuwa na machinery, tulikuwa na polisi na tulikuwa na kila kitu ya serikali, lakini tuliweza kushindwa. Tulisema sijui Chebukati alifanya, lakini hiyo ni utoto. Mbona hakufanyia wao, alifanyia hao wengine? Mbona Chebukati hakufuata amri ya serikali, alifuata amri outside the government. Amemwambia acha kujipiga kifua, 2027 utajipata taabani. Mtazamaji, hiyo ni signals ya kumuonyesha kwamba William Ruto uko kwa barabara ya kuelekea Sugoi. Hebu tumsikize.
Lakini mimi nataka eleza, msipige kifua sana, msipige kifua sana. Hapa Kajiado, hapa Kajiado, wakati General Nkaissery alichaguliwa kama waziri, kama nani? Watu wa Jubilee wakati huo walisema, oh, sasa wamepatia minister Kajiado Central, lazima mbunge kuwe Jubilee. Si tulinyoa hawa kama ODM? Si tulichagua Memusi? Sasa ilipofika 2017 uchaguzi, si tulilia kwa choo? Tulipata president.
Hii kitu sio vile watu wanafikiria. Hata uchaguzi uliopita sisi tulikuwa tunafikiri tuko na serikali, tuko na Uhuru, tuko na Matiang'i, tuko na jeshi, tuko na polisi, hata tukashona suti ya kuapisha baba. Tuliona chochote? Tuliona chochote? Koti yangu ile nilinunua niende naye Kasarani kuapisha baba, mpaka saa hii pale nimehang, ndio bado nimehang na tai ndani yake. Ndugu yangu, ndugu yangu.
Hey. Hizi siasa za Kenya hazitaki pressure. Ukikuwa na pressure ukiwa kwa siasa za Kenya, wewe utazikwa mapema sana. So President William Ruto ameweza kukuwa mocked na Junet Mohamed ambaye ni huyo wa broad-based MP wa Suba East na ni wa ODM. Amemwambia wewe njia yako ya kwenda nyumbani imenyooka vizuri sana. So Junet Mohamed tena ameweza kusema vile watu wa Ol Kalou ni werevu, na akasema kama hivyo ndivyo mambo itaendelea, wanaona wakiendelea ama wakienda nyumbani. Tena tumeweza kuona Anne Waiguru alisema ya kwamba hivi unaweza rent Mkikuyu but you cannot buy a Kikuyu. So anamaanisha nini? Mkikuyu unaweza mpea all luxuries, all goodies, but it can't be bought. Na Wakenya wote tuchukue mfano wa Ol Kalou. Tukiletewa pesa tukule, tukiletewa anything that we will be receiving from those politicians, we should take them. Those are our taxes. So tunaweza kukula hizo vitu na tupige kura mahali ambapo tunasikia roho zetu zinatufurahisha. Usiweze kukua corrupt na hizo vitu, ukuwe uchague kiongozi mzuri alafu uchague mbaya sababu ya hizo vitu umeweza kupewa. Let us all Kenyans run from Ol Kalou. Msikizaji, kama uko na mimi bado usiweze kuswipe hii video, uweze kukaa na mimi na uweze kunilaikia hii video tafadhali. Mungu atakubariki, uweze kufikia watu wengi. Uweze kunisubscribe hii video. Acha tuipush. Kama umeweza kuiwatch, tafadhali click sign ya hiyo like, na pia kuna notification bell hapo chini ya kusubscribe, pia uweze kusubscribe na Mungu ataweza kukubariki. Tusukume tuweze hawa wananchi wetu wa Kenya waweze kupata mafundisho na kuweza kuerevuka kuhusu the choosing our leaders. Hebu tumsikie Anne Waiguru.
Kenya voting as one block. Kirinyaga has voted unanimously. Other counties have voted unanimously. I said it before, I will say it again. You can rent a Kikuyu, but you cannot buy a Kikuyu. Bottom line, they will still vote for their own people. They know what is good for the region and they will stand with the region.
Mkenya ama mtazamaji ama mwenye ananisikiza sasa hivi, unaona ya kwamba watu wa Western, watu wa Nyanza, watu wa Coast, watu wa Northeastern, watu wa Central na Kenya mzima wataungana na waseme watu walierevuka kama Junet. Unaona kama watu watasimama na msimamo mmoja wa kuweza kukataa corruption, waweze kukula vitu lakini waweze kumchagua kiongozi anayefaa. Do you believe that? Kama unaamini niwekee comment hapo, you believe it. Na 2027, swali lingine, the opposition, the united opposition with also Linda Mwananchi ya kina Sifuna, ukweli wakishikana wataweza kumuondoa Rais William Ruto kwenye kiti, ama hizi ni stori za Abunuwasi? Naomba comment ama jibu kwenye comment lako, ndio ama yes, na Mungu atakubariki. So ni asante kwa kukua pamoja na sisi, kwa kuweza kutufuatilia hapa kituo chetu cha GTR. Asante for the next episode. Kaa na sisi GTR nyumbani.